Amini kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza kuwapa thawabu wale wanaomhitaji. Sema amina. Anasema lazima uamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo ukiamini kwamba Mungu yupo, hata upitie jambo gani, lazima utakuwa na ujasiri. Hutasikiliza maneno ya watu. Leo hii watu wanarudi nyuma, wanaacha imani kwa sababu tu walimsikia mtu fulani anamwongelea vibaya. Yaani mitume kama wanainuka leo wanakuja kuchungulia kanisa, wanaweza wakashangaa sana. Haleluya kanisa. Kwa sababu sisi tunayoyapitia yani ni cha mtoto. Wenzetu walipitia mazito na bado walikuwa na ujasiri wa kumtangaza Yesu. Leo kanisa limekuwa nyonge. Yesu atusaidie sana. Leo kanisa halina ujasiri wa kushuhudia hata mtu. Kwa sababu gani? Anaona kabisa tabia zangu na za kwake ndo zile zile. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu yoyote mtenda dhambi, uoga lazima uwemo ndani yake. Yaani kama we ni mtenda dhambi, hata kama unatenda kwa kujificha, utende hadharani, lakini kama we ni mtenda dhambi lazima uwe mwoga. Huwezi kusimama hata mbele ya watu, huwezi kumtangaza Yesu hadharani kwa sababu ya uovu ulioko ndani yako. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu hawezi kukemea ni mwoga. Hawezi kuonya watu, hawezi kuwakemea watu katika uovu wao, ni mwoga. Biblia inasema waoga wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako kuwa jasiri katika Kristo. Mwambie tena kuwa jasiri katika Kristo. Kwa hiyo juzi tuliangalia kitabu cha Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6 hadi wa 15 na Samueli wa pili 23 13 hadi 19. Tuliangalia na Wakorinto wa pili 12 25 hadi 26 na Matendo 27 24 hadi 26 na Hesabu 13 30 hadi 32. Tutaanza leo na kitabu kile cha Danieli 3:16 hadi 18. Danieli 3:16 hadi 18. Tutaanzia hapo. Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimekwambia katika dunia kuna miungu, katika dunia kuna falme, katika dunia tuna maadui kila upande. Sema amen. Sasa hao watumishi walikuwa wameajiliwa na huyu Nebukadreza, walikuwa chini, walikuwemo katika utawala wake na walikuwa ni viongozi. Haleluya kanisa. Sasa huyu mfalme alikuwa ametoa amri kwamba mtu yoyote asiyeabudu miungu au sanamu hii niliyoisimamisha, akasema huyu mtu atapata adhabu kali ya kutupwa kwenye moto, tena moto wenyewe ni wa tanuru kama ule wanaochomea matofali. Yesu atusaidie sana. Anasema lazima watu wote mlio chini yangu, mlio viongozi, mlio kwenye utawala wangu, lazima wote muiabudu sanamu. Sasa palikuwa na watu watatu tu ambao wanamjua Mungu wa kweli. Yesu atusaidie sana. Hao watumishi wakamwambia mfalme kwa ujasiri, wanasema mfalme, sisi hatukubali. Manake hao watu walikuwa wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya kutetea imani. Haleluya. Walikuwa tayari wafe, lakini sio kuabudu miungu mingine.
Hii mitihani leo watu wameishindwa. Yesu atusaidie sana. Mtu anakuambia fanya hivi nitakufanyia kile, fanya hiki nitakufanyia kile, na watu wanakubali. Fanya hiki nitakupa hela, na watu wanakubali. Kisa bosi wake ndo kasema, kisa rais ndo kasema, kisa sio waziri ndo kasema, kisa nakulipa mshahara, basi uko tayari kwa lolote atakalokuambia. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwenye kampuni, bosi wako anakuambia fanya hivi, uone nitakupandisha cheo, unakubali. Unaingia kufanya ujinga kisa tu upandishwe mshahara au upandishwe cheo, bila kujali kwamba hapa namkosea Mungu. Watu wengi wanamtenda Mungu dhambi kwa siri. Yesu atusaidie sana. Anapokuja hapa ni mtakatifu, lakini katika siri huko, sirini huko kuna mambo yanaendelea sio mazuri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Sasa hao wanasema mfalme, sisi hatukubali, bora tukauingie huo moto, lakini sio kuiabudu hiyo sanamu. Hao watumishi walikuwa majasiri. Nilikwambia juzi, ujasiri unaambatana na imani. Haleluya. Imani na ujasiri havitengani, viko pamoja. Huwezi ukasema nina imani na ujasiri huna, ama huwezi ukasema nina ujasiri na imani huna, utakuwa ni ujasiri wa kipepo. Yesu atusaidie sana. Sasa hao hapa wanajaribu kutetea imani, wanasema bora tufukuzwe kazi, bora tukafe, bora tukafanyiwe chochote unachotaka, lakini hatukubali. Hawa watu leo ni adimu. Yesu atusaidie sana. Na kadri muda unavyoenda, dunia ndio inaharibika, mifumo ya maisha inabadilika. Leo hii kuna watu wanatafuta utajiri kwa njia za mkato, na huo mkato wenyewe wanaotumia ni wa uovu. Mpaka waliokoka wanajiingiza kwenye mambo yasiyofaa, na huku wana imani kwamba watafika mbinguni. Maandiko yanasema mbingu sio ya wazembe. Yesu atusaidie sana. Mungu anaangalia moyo wako uliopona na ujasiri wa kuitetea imani, kuitetea haki ulio nayo, kutetea wokovu ulio nao. Mungu anawaangalia watu hawa, ndio anaosema kwamba ufalme wako unatekwa na wenye nguvu. Ni wenye nguvu ya ujasiri wa kutetea imani. Kama huna uwezo, huna nguvu ya kutetea imani yako, yaani huna huo uwezo, hiyo ni ishara mbaya. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko radhi na watenda dhambi, uko radhi na waovu, uko radhi kuenda pamoja nao, uko radhi kukimbia mbio pamoja nao, uko radhi kuendana nao. Hiyo ni ishara mbaya. Tunaposema hizi ni siku za mwisho, siku za mwisho zimeanzia toka pale Kristo alipokuja duniani. Yesu atusaidie sana. Miaka 2000, toka miaka 2000 iliyopita, hizi zote ni siku za mwisho. Ndio maana leo hii kuna mambo yanatokea ambayo zamani hayakuwepo. Haleluya kanisa. Hayakuwepo, ila kadiri siku zinavyoenda mambo yanabadilika. Na saizi kampeni za mpinga Kristo ni nyingi. Mpinga Kristo anateka watu bila wao kujijua. Yesu atusaidie sana. Jana tulikuwa na semina huko, tulikuwa tunafundishwa utandawazi na imani. Tumefundishwa vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kwamba kumbe mpinga Kristo ataweza kutumia hata hii mitandao kukamata watu. Na leo ndivyo ilivyo, mtu hawezi kusoma Biblia, anakaa muda mwingi kwenye simu kupeluzi mtandaoni, na anavyoviangalia ni vya kuchekesha, vingine ni vya uovu kabisa. Anakaa muda mwingi kwenye simu yake bila Biblia. Muda aliokuwa anautumia kwenye maombi toka aliponunua simu anatumia kwenye simu. Hiyo ni kampeni ya mpinga Kristo. Yesu atusaidie sana. Kwa ajili ya kukamata mioyo ya watu, kukamata imani za watu wasiweze tena kuomba, Wasiweze tena kusoma neno, wakae muda mwingi kwenye simu. Wengine wanachezea tu magemu. Umejaza magemu ya kila aina kwenye simu yako. Unalala usiku, umeenda usiku wa manane, umekaa kwenye simu. Utakuwaje na ujasiri? Utakuwaje na ujasiri wa kuitetea imani ikiwa unaishi maisha kama hayo? Yesu atusaidie sana. Unalala na simu yako kitandani, Biblia umeiweka kwenye kabati, umeifungia. Unaifungua Jumapili mpaka Jumapili. Lakini simu yako masaa 24 unayo. Yesu atusaidie sana. Pinga Kristo atatumia mitandao, atatumia utandawazi. Kadiri maarifa yanavyoongezeka, atatumia hayo hayo maarifa ya utandawazi kuwakamata watu. Utajikuta umegonga chapa bila wewe kujijua. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Ulikuwa unakesha usiku wa manane unaomba, ukichelewa kulala hujui ulikuwa unaomba, lakini leo ukichelewa kulala ulikuwa una chati, ulikuwa una peruzi, ulikuwa unaangalia mapicha ya ajabu ajabu. Unachelewa hadi kazini, unachelewa hadi kanisani, ulikuwa una peruzi. Huwezi kuwa na ujasiri kama wakina Daniel, wakina Meshaki, kama unafanya vitu kama hivyo. Ujasiri tunaupata katika neno, ujasiri tunaupata tunapokuwa watu wa maombi. Unaweza kuwa jasiri wa kusimama mbele ya mtu yoyote, sema amina. Hata awe rais, hata awe waziri, una uwezo wa kusimama mbele yake na ukaongea chochote ambacho Mungu anataka uongee. Lakini usipofanya hivyo, ukawa unatumia utandawazi, unasema sasa ni mambo ya kisasa, huna muda na Mungu, umekaa kwenye simu lako. Hilo ni simu kwanza, hujui hata aliyetengeneza, hujui kusudi lake lilikuwa ni nini. Yesu atusaidie sana. Hasa hizi simu za kisasa hizi, hizi simu hizi za kisasa hizi, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bora kipindi kile watu wanatumia vile wanaita visoswadu, vile havina mambo mengi, ni kupiga kuwasiliana na mtu ba. Yesu atusaidie sana. Lakini hizi simu za kisasa zinawaangusha watu wengi katika imani, zinaua nguvu ya maombi ndani ya watu, zinaua nguvu ya kusoma Biblia ndani ya watu. Yesu atusaidie sana. Na mwingine amefungwa kupitia hiyo simu mpaka kwenye ibada, macho yake yote hapo kwenye simu. Ibada inaendelea, mwingine anachati. Ibada inaendelea, mwingine anazunguka nje, yani anatoka anaenda kuwasiliana na mtu wake, anarudi kanisani. Simu. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Hawakasema hatukubali kuabudu sanamu yako, bora tukauingie ule moto. Jana mwalimu katufundisha kwamba saizi natakiwa tuanzishe na mifungo ya aina nyingine. Yesu atusaidie sana. Sio tu ile ya kufunga tatu kavu. Nasema saizi tuwe tunafunga hata tatu kavu kuto kuingia mitandaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafunga siku tatu uingii mtandaoni. Hiyo mitandao imeondoa uwepo wa Mungu kwa watu wengi. Wanaitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu leo hatuna ujasiri wa kumshuhudia hata Mungu mbele za watu. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajishuhudia kabisa, mimi mwenyewe maisha yangu ni haya. Maisha yangu mwenyewe hayajapona, nawezaje kumwambia mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utandawazi umeharibu watu wengi sana. Kwa kina Daniel wakasema hapana, hata kama mfalme umetengeneza Mungu wako, sisi hatukubali, tunaye Mungu wetu. Mungu anawataka majasiri kama hao. Haleluya. Marko 6:17 hadi 18. Biblia inasema Marko 6 7 na 8. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe, Filipo ndugu yake, kwa maana amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akisikiliza kwa furaha. Hata alipotokea siku ya kufaa Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, njoo akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo liomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ndiye aliyemtangulia Kristo. Haleluya kanisa. Sasa Yohana alisikia habari kwamba Herode ameoa mke wa ndugu yake, ameoa mke wa Filipo. Yesu atusaidie sana. Aliposikia habari hii Yohana, na kwa kuwa alikuwa na roho ya ujasiri na Mungu alikuwa ndani yake, akaona hapana, uovu huu sitaweza kuvumilia, lazima niende nikamkanye mfalme kwa hiki alichokifanya sio sawa. Yohana akaenda akamwambia kwamba mfalme, si halali wewe kuoa mke wa ndugu yako. Mfalme, maandiko yanasema aliamini kwamba Yohana ni mtu wa Mungu na alikubali yale maonyo. Yesu atusaidie sana. Alikubali japo hakuachana na ule mwanamke. Lakini mke wake Herode aliposikia kwamba Yohana amemuonya mfalme mume wake, yeye akaingiza chuki. Biblia inasema akaanza kumvizia Yohana ili apate kumuua, lakini asipate njia ya kumuua. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mfalme ikabidi amweke Yohana wapi? Gerezani. Kwa sababu amemkanya, kwa sababu amemuonya kwa habari ya kukaa na mke wa ndugu yake. Kwa hiyo wakati Yohana yuko kule gerezani, ikafika siku ya karamu ya mfalme. Haleluya. Siku ya kuzaliwa. Yule kijana binti yake akacheza ile sikukuu, mfalme akapendezwa. Haleluya. Mfalme akajiapia kwamba omba lolote utakalolitaka mimi nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata nusu ya ufalme wangu. Biblia inasema akamwapia. Na mfalme ilikuwa kiapa, yani lazima atimize hicho kiapo. Ilikuwa ni sheria. Yesu atusaidie sana. Yule binti akaenda kwa mama yake. Akasema, mama, niombe nini? Baba kanipa ofa, niombe chochote atanipa. Yule mwanamke akasema, hii njia nilikuwa naitafuta. Akaona hiki kitu nilikuwa nakitafuta sana, aliona kama kajibiwa maombi yake. Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa alikuwa na chuki na Yohana, akamwambia, mwambie akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa wewe jiulize, hiki kichwa anaenda kukifanyia nini? Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichomfikisha Yohana gerezani, pointi yangu ndio iko hapo, sema amina. Kilichomfikisha Yohana Mbatizaji gerezani ni kutetea imani.
Ni ujasiri aliyokuwa nao wa kuonya watu makosa yao. Sema amina. Unajua, unapokuwa mtu wa kuonya, usitake watu wakupende. Haleluya. Unapokuwa mtu wa kuonya na Roho wa Mungu yuko ndani yako na anakuongoza kuonya watu, usitegemee kwamba watu watakupenda. Usitegemee kwamba watu wataambatana na wewe. Na ukiwa mtu wa kuonya, huwezi kuwa na marafiki wa ajabu ajabu. Yesu atusaidie sana. Ukiwa mtu mwenye ujasiri wa kuonya na Roho wa Mungu yuko ndani yako, hata marafiki zako utakaoambatana nao ni marafiki walionyooka. Kwa sababu unatamani hata rafiki yako awe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na mtu unatamani huyo mtu awe kama wewe. Unakuwa unanyosha watu. Lakini je, utawezaje kunyosha kama wewe hujanyoka? Ndicho kinachotupa ukakasi. Tunakuwa waoga. Wakristo wa zamani na wa sasa ni tofauti. Yaani tuko mbali. Yesu atusaidie sana. Wakati sisi ndio itakiwa tuchape sana injili, kwa sababu kizazi chetu sisi ndio maovu ni mengi. Bwana asifiwe sana. Uovu unazidi kwenda kasi, uovu unazidi kuongezeka. Yaani sisi hapa ndio itakiwa tuwe zaidi ya mitume. Tuchape injili zaidi ya mitume. Haleluya. Tuwe na ujasiri mkubwa zaidi yao, lakini cha ajabu sisi ndio tunakuwa wadhaifu. Bwana Yesu akasema, je, mwana wa Adamu ajapo duniani ataikuta imani? Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna mtu katufurahisha kwenye semina, mwalimu akaruhusu maswali. Haleluya. Kuna mtu akauliza kwamba siku hizi maadili yamemomonyoka sana makanisani. Utandawazi umeharibu vijana, na vijana ndo wanatumika sana kupozesha makanisa. Yesu atusaidie sana. Yaani wanakuwa wabaridi kwa sababu ya utandawazi. Wanasema tunaendana na dunia, tunaendana na majira. Iwe ni staili za mavazi, staili za kuimba, staili za kucheza, staili za maisha, mifumo ya maisha wanasema inaendana na kadiri ya majira tulionayo. Akasema sasa wachungaji wetu mbona wanakuwa wakemei? Yesu atusaidie sana. Akasema mimi naona hapo wachungaji wanaogopa kukemea kwa sababu ya hao watu kwamba watakimbia makanisani, watasusa huduma. Ndio maana wanashindwa kukemea sadaka, watakosa sadaka. Nikamfurahia sana yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema wachungaji wanaogopa kwa sababu ya sadaka. Anaona nikimuonya huyu ni pengine ni meneja, anatoa fungu nono kanisani. Yesu atusaidie sana. Akitoa sadaka ni milioni 5. Nikimuonya huyu lazima ataondoka. Na hasa watu wa namna hiyo ndo wanaoongoza kwa kuvaa vibaya. Yesu atusaidie sana. Kunyoa vibaya. Anajua tumia hata mchungaji hawezi kunionya kwa sababu natoa fungu nono. Nzuri sio hapa. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Yaani kama uko hapa, hata kama unatoa mamilioni, ukienda vibaya lazima unyoshwe. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wakainamisha vichwa pale, nikasema hii imewakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Imewakuna, yani iliwanyosha kweli kweli. Mtu anajali sadaka, hajali tena watu. Na kwa kama yule anasema visadaka vidogo hivi mnanitolea mimi, nani yule wa Kenya yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu kama yule unafikiri anaweza kawanyosha watu? Yeye anachoangalia ni nini? Fungu. Akachungulia kikapu, anaona kina sadaka ndogo, akazimimina chini. Sasa hivi ndio mnanitolea mimi hivi visadaka. Anatamani hadi kulia. Anaona hii wiki haijaniendea vizuri. Ni kama mfanya biashara anapofunga hesabu za wiki, unaona mapato ni madogo, lazima ataumia. Yesu atusaidie sana. Pengine akawaza kila siku niko hapa, Toka Jumatatu nahubiri na waombea na wafundisha, alafu mnanitolea visadaka vidogo kama. Anashindwa kuelewa kwamba Mungu ndo kamwajiri. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo kakuajiri wewe uwe mtumishi wake. Wewe sio mtumishi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaona watu wanainamisha vichwa nikasema yes. Hiyo yenyewe hiyo. Haleluya kanisa. Kwa na sisi tusiogope, sisi wana Shilo Mungu ametusaidia. Sema amen. Tunafundishwa kweli yote. Uwe jasiri. Kila unapoenda uwe barua. Sema amina. Hakikisha unajua kunyosha watu. Yaani mtu akienda vibaya usiogope kumuita pembeni kumwambia kwa hekima. Sema amina. Yohana alienda tu kwa hekima, bwana mfalme, hiki ulichofanya sio. Kwa nini uoe mke wa ndugu yako? Kwani wanawake wameisha? Yesu atusaidie sana. Kwa nini usingeenda kutafuta hata wajirani huko? Kwa nini uoe wa ndugu yako? Wakosa. Akakamatwa, akawekwa gerezani. Mwisho ukakatwa kichwa. Haleluya. Na huyo mke aliyeolewa na mfalme alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu Filipo. Haleluya kanisa. Filipo na Herode walikuwa ni mandugu. Kwa hiyo wakati kipindi kile, wakati kina Filipo wameokoka, kwa sababu zamani kulikuwa na wake kusaliti waume zao kwa sababu wameokoka. Yesu atusaidie sana. Wengine walikuwa wanakimbia ndoa zao. Mfalme akaona hapo hapo anatumia njia hiyo, akaoa mke wa ndugu yake. Kuonywa ni kosa. Yohana akakatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu kama hao, yani kule mbinguni wanapokelewa kama makomando. Yesu atusaidie sana. Yaani mbinguni kule hawaingii watu wanyonge, Biblia inasema. Haviingii vitu vidhaifu dhaifu. Wanaingia watu mashujaa ambao walikuwa tayari kumshuhudia Yesu kwa gharama yoyote, bila kujali nitafukuzwa kazi. Haleluya. Unamkemea bosi wako na muonya, bosi, hicho ulichofanya sio, hiyo nguo uliyoivaa bosi, hiyo haijakaa vizuri. Hivi ulivyonyoa bosi haijakaa vizuri, ungejua hivi na hivi. Mungu apende, unampa na andiko. Watu kama hawa ndo wanaoingia mbinguni kama makomando. Ndio maana alisema ukitaka kunifuata jikane, beba msalaba wako uje nyuma yangu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio mrahisi rahisi kama unavyofikiria, eh? Sio tu kwenda kanisani na kuimba mapambio ukafikiri ndio wokovu. Na maisha ya wokovu hatuonyeshi kanisani. Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono wako. Maisha ya wokovu hatuonyeshi wapi? Kanisani. Tunaonyesha huko nje. Hapa kanisani tunapewa madini. Haleluya. Tunapewa maarifa namna ya kuishi na Mungu hata ukiwa nje. Kwa kule nje ndo kuna mitihani. Hapa tunakuja darasani, mitihani ipo wapi? Nje. Mwanafunzi lazima atendee kazi kile anachofundishwa. Sema amina. Ukifundishwa utakatifu hapa kanisani, hatuna maana kwamba kuishi utakatifu hapa kanisani ni nje. Tunaelewana vizuri? Sasa wewe kama unaonyesha utakatifu hapa, kule nje uonyeshi, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Kwanza wewe ni ripagani. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Kwa hiyo utakatifu tunaonyesha nje ya kanisa, kule ndo hata saha hawa ni Wakristo. Mitume hawakuonyesha utakatifu tu kanisani. Sema amen. Na hilo jina la Wakristo walipewa wakiwa nje. Kule nje kule walikuwa wanamwaki Yesu, yani wanaonyesha nuru ya Yesu. Yesu mzima mzima, watu walikuwa wanamuona ndani yao. Wakasema hawa ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanasema ni utandawazi, ni kizazi kipya, kwa hiyo na mambo lazima yabadilike. Yesu amebadilika. Jamani, Yesu anabadilika. Yesu anaendana na wakati. Neno la Mungu linaendana na wakati. Neno la Mungu ni la zamani. Haleluya. Na injili yetu lazima iwe ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenendo wetu lazima uwe wa zamani. Sisi hatuna cha kusema kizazi kipya. Kizazi kipya wapi? Mungu alikuwepo, yupo na atakuwepo. Amina. Na msingi wake utabaki pale pale, hautayumbishwa na hizi mnazosema utandawazi. Msingi wa Mungu utabaki pale pale. Neno la Mungu litasimama pale pale. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya kuonya. Amina. Leo tunasema kanisa la leo halina dhiki, halina nini, halina nini. Kaa kwenye nafasi ndio utajua kwamba kanisa lina dhiki au halina dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri Yohana asingeonya pale, unafikiri maisha yake angekatishwa mapema? Yohana asingeonya mfalme angekatwa kichwa. Na wewe usipomwonya bosi wako utafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema kanisa la leo halina dhiki, ni kwamba tumepoteza nafasi, hatujakaa kwenye nafasi. Lakini tukikaa kama mitume walivyokaa, Rais kafanya vituko, tunamfuata Ikulu. Namwambia rais ulichokifanya sio sawa, nafikiri amani itakuwepo hapo. Au waziri kafanya vituko, namfuata ofisini kwako, nasafiri. Waziri, nimekuja. Sio kama leo watumishi kwenye mitandao tu wanabweka bweka kwenye mitandao. Hii mitandao inaharibu, inapunguza makali. Yesu atusaidie sana. Mtu anajifungia chumbani, kaona labda rais kafanya kitu cha ajabu, anajifungia chumbani, anajirekodi, anapost. Pengine hata rais huo ujumbe hata umfikie, hata haoni. Yesu atusaidie sana. Kwa ile haisaidii. Mungu anataka funga safari kama Yohana Mbatizaji. Kwa utandawazi unapunguza nini? Unapunguza makali ya misimamo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na ujasiri, tusiwe tunabweka bweka, tunanungunika nungunika. Mungu anataka ujasiri wa kweli, unamfuata mtu direct, unaongea naye. Ukimsemea pembeni ni masengenyo kama masengenyo mengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukianza rais anafanya vituko afanye vizuri, unasengenya, hiyo ni dhambi ya masengenyo. Hivi Tanzania kuna mtu atapona kwenye hiyo dhambi? Kuna mtu atanasuka hapo? Si maaskofu, si mitume, si manabii, si wachungaji. Kuna mtu atapona hapo? Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi, hata wewe mwenyewe pia unamponda rais. Ah, huyo mama sio, huyo mama sio. Hayo ni masengenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mama anapenda, huyo mama anapenda. Ni masengenyo. Lazima tukae kwenye nafasi. Kama una cha kuzungumza muombee. Amina. Kama huwezi kumfuata na kumwambia Bwana, funga tatukavu, muombee. Mungu amfinyange. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa sisi ni tofauti na watu wengine, sawa? Wapagani wanapolalamika rais anaenda vibaya, sisi natakiwa tuombe. Amina. Tumeshindwa kuomba, tumfuate tukamwambie. Ni hayo mawili tu, hakuna kingine. Kinachoongezeka hapo kinatoka kwa yule mwovu. Hata awe mme wako, ukiona anaenda tofauti, sio umseme pembeni, mwambie. Ukishindwa kumwambia, muombee. Ni hayo mawili basi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu kile Matendo 4:13. Matendo 4:13. Matendo 4:13. Biblia inasema Matendo 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Hebu sema, basi walipoona ujasiri
Basi walipoona ujasiri
wa Petro na Yohana.
wa Petro na Yohana.
Anasema na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Walikuwa pamoja na nani? Bwana ibarikiwe sana. Anasema walipoona ujasiri wa Petro, Walipoona ujasiri wa Yohana na wakawaza kwamba watu wanaokuwa na ujasiri asilimia kubwa ni wasomi. Wasomi peke yao ndo wanakuwaga na ujasiri, hao watu hawana elimu, hawajasoma, lakini mbona wana ujasiri? Wakagundua kwamba hawa watu walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ujasiri hatuupati kwa sababu tuna elimu kubwa sana. Amen. Ujasiri ni roho. Ndio maana nimekwambia ukiona mtu ni jasiri, hajaokoka, lakini ana ujasiri, huo ujasiri wake hauwezi kumfikia mtu aliyeokoka. Sema amina. Aliyeokoka anakuwa na ujasiri zaidi, na ujasiri wake unakuwa sio wa kibinadamu, ni wa kimungu. Unakuwa sio wa kusomea. Haleluya kanisa. Unakuwa sio wa elimu, unakuwa ni ujasiri wa kimungu ambao upo kwa ajili ya kunyoosha watu. Sema amina. Kwa ajili ya kuwaweka watu kwenye mstari ulionyoka, sio wa kusomea kitabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Petro na Yohana walikuwa na ujasiri. Na kwa nini waliuona ujasiri wao? Ni baada ya kumponya yule kiwete. Walimwombea yule kiwete akatembea, ikawa gumzo. Sema amina. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale utaona katika mlango uitwao Mzuri palikuwa na mtu kiwete tangu kuzaliwa, alikuwa hajawahi kutembea. Petro na Yohana wakati wanapita pale wakamwambia, sisi hatuna pesa wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Kiwete akatembea. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale ikawa gumzo mtaani, Wayahudi wakasikia, wapiga Kristo wakasikia, ikabidi wawakamate hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawakamata kuwapeleka barazani kuwahoji kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu waliona mitume walipokuwa wanatenda miujiza, watu wengi walikuwa wanamrudia Mungu, watu wengi walikuwa wanaamini. Haleluya! Sasa wakaona dini yetu itaishiwa watu, tukiwaacha hao watu waendelee kuhubiri, dini yetu itakuwa haina watu kabisa, watu wote watakuwa Wakristo. Kwa hiyo na tuwatishe, tuwaambie kwamba waache. Ndio walipowaita na kuwaonya, wakasema hapana, ni vema tuwasikilize nyie kuliko Mungu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nyie hukumuni nyie wenyewe, ni vema tuwasikilize nyie kuliko Mungu. Ndio wanasema walipoona ujasiri wao wakajua kwamba hawa walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, sisi ni mawakili wa Mungu. Amina. Sisi tunamwakilisha Mungu kwenye dunia. Ndio maana popote unapokuwa lazima ujue kwamba mimi ni wakala, mimi ni ajenti wa mbinguni. Haleluya. Mungu anataka kupitia mimi watu wamjue. Ndio maana kuongea kwetu ni tofauti. Sema amina. Kutembea kwetu ni tofauti, kuvaa kwetu, kila kitu tuko tofauti. Ndio maana Mungu alisema mnaenda kwenye nchi ya watu, msiige mfano wa matendo yao. Sema amina. Wala msiabudu miungu yao wanaiabudu, mkajitofautishe na watu wengine. Kwa hiyo wokovu ni kujitofautisha. Sema amina. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima tuwe na ujasiri wa kumtangaza Yesu katika mazingira yoyote. Hata kama unajua kuna hatari, hapo ndo pana tuzo. Sema amina. Yaani hata wanajeshi tu hao wa kawaida, mpaka mtu anaitwa komando, usije ukatamani cheo chake. Haleluya. Yaani mtu anaitwa komando, usije tu ukatamani amepewa V8 kali, anatembelea, ana majumba, lakini ni komando. Huo komando jinsi alivyoupata akikuhadithia, utaishia kutetemeka. Haleluya. Mbinguni wanaingia makomando. Haleluya. Angaza wanatuimbia wimbo mmoja, makomando. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbinguni wanaingia makomando. Yaani usisikie tu tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Mwize jirani yako, ni komando. Ukomando umo umo ndani. Unashindwa kukesha, we ni komando. Mwangalie, mbona unacheka? Mbona unaangalia chini? Mwambie unashindwa hata kukesha, we ni komando kweli?
Hata mfungo wa masaa 12 uwezi, wewe ni komando kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna makomando hapa, Yesu haoni makomando. Ndio maana makomando wanaendaga wengi kusomea, kujifunza, lakini wanaofaulu wanaweza kaenda watu 300, lakini wakapatikana makomando 10. Bwana Yesu asifiwe sana. 10 tu. Tuliona hata juzi Daudi anatafuta makomando, ameita watu 30. Anatafuta makomando, akawapa mtihani, nataka maji ya kisima cha Bethlehem. Wakati Daudi anawaambia hivyo, alijua kabisa kule kuna ngome ya Wafilisti, maadui wa Israeli. Akasema mpite pale kwenye ngome yao, mkachote maji pale pale kwenye kambi yao, alafu mniletee. Walienda wangapi? Watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika 30, yaani katika 10 alikuwa anatoka mmoja. Yesu atusaidie sana. Wakaenda watatu tu ndo walijitoa mwanga, wakachota maji na wakarudi. Waliporudi Daudi akawainua. Na katika wale watatu Daudi baada akatafuta, akataka shujaa mmoja atakayekuwa kiongozi wa majeshi ya ulinzi na usalama. Na penyewe akatoa mtihani, atakayeua watu 300 kwa mkuki wake mmoja, huyo ndiye atakayekuwa kiongozi. Akapatikana shujaa mmoja anaitwa Abishai. Haleluya. Kainua mkuki wake mmoja kaua watu 300. Kamwambia leo nakupandisha cheo, utakuwa mtawala. Hawa wengine wote watakuwa chini yako. Yaani wewe ndio utakuwa kiongozi wa majeshi, mkuu wa majeshi. Yesu atusaidie sana. Kwa hata mbinguni Yesu anatafuta makomando. Wengi tunasikia sauti ya Mungu na tunasema tumeokoka, lakini ndani ya waliokoka Mungu anatafuta mashujaa. Sema amina. Ndio maana anasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Atakayeingia mbinguni ni komando. Sema amina. Wengi wanaitwa wanajeshi, lakini kuna jeshi la wananchi, kuna jeshi la mgambo, kuna jeshi la nini. Yesu anataka makomando. Sema amina. Wanaojulikana mbinguni. Jumbe wangu ni mrefu, tutaendelea siku nyingine, umeisha. Ila jitahidi sana kumuishi Kristo. Amina. Utakuwa ni askari mwema wa Kristo na Mungu atakupenda. Haleluya kanisa.